Ikiwa leo ni Septemba 27, mtakatifu wa leo ni Vincent wa Paulo, padri na mwanzilishi wa shirika. Mtume huyu mkuu wa mapendo ya kindugu alizaliwa mwaka 1581 katika nchi ya Ufaransa. Wazazi wake walikuwa wakulima na alipokuwa bado mtoto, baba yake alizoea kumtuma Vincent kwenda kuchunga mifugo yao malishoni. Toka utoto wake alikuwa na tabia njema ya kuwahurumia maskini. Alipokuwa akiwakuta njiani, aliwagawia unga aliokuwa nao mfukoni mwake. Baba yake alipouona mwenendo huu bora, akamwachisha kazi ya kuchunga na akampeleka kujifunza utawani ili apate kuwa padri. Alisema, Vincent atakuwa padri mwema kwani ana moyo wa huruma. Alipopata upadri, Vincent akateuliwa kuwa paroko wa kanisa mojawapo mjini Paris, Ufaransa. Miaka michache baada ya kupadilishwa, mwenyewe alisema kwamba Padri Vincent alikuwa hana lengo ila tu kuwa padri mwema na kuishi maisha bila shida. Lakini baada ya kuishi maisha mjini Paris kwa muda wa miaka 10 hivi, alipoona kwamba watu wa shambani walikuwa hawajui vyema mafundisho ya dini, alianza kuwashughulikia zaidi. Alienda kuwafundisha katekisimu pamoja na mapadri waliopenda kazi hii, na hivyo polepole waliliunda shirika lao, ndilo shirika la mapadri wa Mission wanaoitwa pia wa Vincent au wa Lazaristi. Shirika hilo lilikuwa na jukumu la kuleta mapinduzi katika maisha ya kiroho ya mapadri na pia kuwasaidia maskini. Zaidi ya hayo, alikusanya jamii ya wanawake wengi wenye kazi ya kutunza maskini na kuuguza wagonjwa hospitalini. Alisaidiwa na Mtakatifu Lucia wa Mariaki katika kuanzisha shirika la mabibi wa upendo. Licha ya hayo, Padri Vincent alikusanya watoto wa haramu walioachwa njiani na mama zao, akashughulika kuwalea Kikristo. Alifaulu kuzitekeleza, kuyatimiza kazi hizo zote kwa sababu alikuwa mtu wa imani na mtu wa mapendo kwa Yesu Kristo. Lakini alichukia majivuno na katika matata yote aliutumia msaada wa Mungu. Alikufa huko Paris mwaka 1660, akatajwa na mtakatifu mwaka 1737, naye Papa akamchagua awe msimamizi wa mashirika ya misaada. Mojawapo wa mashirika hayo ni shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo lililoanzishwa na Federico Ozanam huko Paris mwaka 1833. Watakatifu wa Afrika tarehe 27 Septemba, siku hii ya leo, ni watakatifu Paulus mfiadini wa Misri na Salisius padri wa Ethiopia. Watakatifu wote wa Mungu mtuombee.